Ni neema kubwa kwani asli yako wewe huna neema, na ndio maana huna adui. Tunasikia baadhi yetu tukisema, mimi alhamdulillah sina adui, sina ubaya na mtu, sina tatizo na mtu. Ni kweli wewe huna ubaya na mtu, wewe huna tatizo na mtu, lakini ukisema katika maisha yangu sina adui mimi, sina wa kunihusudu mimi, sina wa kunimaindi mimi, maana yake unajifedhehesha, maana yake unajiweka wazi ya kuwa wewe ni pangu pakavu tia mchuzi, huna neema yoyote ya Allah, na ndio maana huna adui. Adui wa kwanza ametokana na mashaitani wa kibinadamu, na adui wa pili ametokana na shaitani wa kimajini. Qul a'udhu birabbin nas, sema ewe Muhammad, ninajikinga kwa Mola mlezi wa wanadamu, Malikin nas, mfalme wa wanadamu, ilahi nas, Mungu wa wanadamu, min sharri alwaswasi lkhannas, kutokana na shari za shaitani, kutokana na shari za shaitani anayetia wasiwasi, maarufu shaitani alkhannas. Kisha Allah akasema, alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, shaitani huyu kazi yake kubwa ni kutia wasiwasi katika viumbe, ni kutia. Shaitani huyu kazi yake kubwa ni kutia wasiwasi katika